Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni siku ya mwanzo au ni siku ya kwanza ya darsa letu tafsiri ya Qur'an katika semesta hii ya kwanza 2022 2023, na ni mwendelezo wa durusi za tafsiri ya Qur'an. Mara ya mwisho tulishia katika Suratu Zumar, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 11 2022, kwa maana kuna mwaka na miezi kadhaa. Lakini leo tunaendelea tena kwamba tuliishia Suratu Zumar, leo tunaendelea katika Suratu Sad. Tunatoka kushoto, tulianza surati An-Nas, leo tuko Swad, tutakwenda mpaka tufike Suratul Baqara insha Allahu Taala. Kwa hiyo leo ni siku ya utangulizi, mukaddima, katika mambo ambayo mwanadamu atakiwa ayajue ni pamoja na kuijua tafsiri ya Qur'an, kwa sababu tafsiri ya Qur'ani ni kujua maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyetuumba, anasema nini, anataka nini hasa. Kwa angalau tukiambiana mawili matatu kwa kila wiki tupate aya kadhaa, itakuwa ni jambo kubwa zaidi kuliko kuacha. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya leo Jumatatu, muda kama huu, na ni bora mkafunga kwa wale watu ambao ni wa darsa, au mkala mapema au mkala baadaye, manake tutakuwa na muda wa nusu saa, yani mpaka saa 8 kamili hapa. Kwa hiyo nusu saa mpaka dakika 45 tutakuwa tumemaliza. Ijumatatu, Jumanne, muda kama huu wa salatu dhuhuri. Alafu Jumatano tutakuwa na darasa la hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulimaliza Riyadhus Salihin chote kwenye sharhi yake Kunuz Riyadhus Salihin tulimaliza. Kwa hiyo tutaanza kitabu kipya kinaitwa Taisirul Allam Sharhu Umdatul Ahkam. Ni kitabu cha hadithi ambacho kinazungumzia pia ahadithul ahkam. Kina mambo mengi ndani, mambo ya miamalat, mambo ya ibadat, wafanyaje tohara yako, ibada zako unaziswali vipi, biashara wafanyaje, ndoa yako unakuwaje, na mengineyo. Ni kitabu ambacho ni kizuri, kinaitwa Taisirul Allam Sharhu Umdatul Ahkam. Kama huna hiyo sharh, nunua kitabu chenyewe cha asli cha matini kile, hadithi tupu, kinaitwaje? Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam ni kitabu kidogo tu, hata bei yake pia si kubwa, nafikiri hata 5,000 pia inaweza isifike.
Kwa hiyo tutakuwa katika tafsiri muda huu katika siku mbili, leo na kesho, kujua Allah anatuambia nini, na tutatumia tafsiri ya Ibn Kathir ambayo inaitwa Tafsirul Qur'ani al-Azim, tafsiri ya Ibn Kathir, na vingine tutajaribu kuangalia angalia tu anasemaje nacho, lakini kikubwa kabisa au tafsiri ambayo tutakuwa tunaitegemea hapa ni tafsiri ya mwanachuoni huyu ambaye ni maarufu Ibn Kathir. Sawa jamani? Kwa ratiba zenu ziseme hivyo katika wiki. Mimi yangu imeshaanza kusema leo na zenu pia zimeshaanza kusema hivyo leo, na kwa wale ambao hawana muda kwa leo, basi hata wiki ijayo wanaweza wakaanza insha Allah. Tutakuwa tuna stop pale mitihani itakapokuwa imekaribia, au ninapokuwa nimesafiri, basi nikirudi itakuwa tunaendelea kama kawaida insha Allah. Tuseme insha Allah. Sasa leo tuanze kidogo. Tunaanza kama msomaji alivyotusomea Imam Murtadha. Tutakuwa katika suratu Sad. Hii sura kwa mujibu wa Ibn Kathir imeshuka Makkah al-Mukarrama, Makiya. Wa ayatuha 88 nazalat ba'da al-qamar. Hii sura ina aya 88, imeshuka baada ya suratul Qamar, ndio ikashuka hii suratu Sad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema Sad, na tushawahi kuzungumza kwamba hizi alhurufu almuqatta'a anayejua tafsiri yake kikamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Kwa tunasema mradi au makusudio ya herufi hii anayejua nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Japo ahlul ilmi wengine wamejaribu kutoa tafsiri na nini, kwa tunaishia hapo kwamba Allah tabaraka wa taala ndo anayejua mradi wa hili neno Swad. Tupo eh? Wal Qur'ani dhi dhikr, na Allah anaapa kuyapia Qur'ani yenye ukumbusho. Wal Qur'ani dhi dhikr, na Qur'ani yenye ukumbusho. Bila shaka tunajua kwamba Qur'ani imekusanya mambo mengi ambayo kwayo watu humkumbuka Allah tabaraka wa taala. Allah hutukumbusha sisi wanadamu mambo mbalimbali. Anasema Ibn Kathir, ay wal Qur'an almushtamil ala ma fihi dhikru au dhikru lilibad, anakumbusha ndani yake Allah mambo ambayo ndani yake yana manufaa, yani anataja mambo ambayo ndani yake anawakumbusha wanadamu. Na ukiangalia pia katika aya nyingine Allah anasema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, Allah tabaraka taala amekuteremsheni nyinyi kitabu ambacho ndani yake kina ukumbusho wenu, yani kinakukumbusheni ndani yake mambo kadha wa kadha, fihi dhikrukum. Kwa hiyo kitabu manake ndio hii Qur'an. Kwa hiyo Ibn Abbas, Said ibn Jubair, Ismail ibn Abi Khalid, Ibn Uyayna, Abu Hussein, Abu Salih wa Suddi, hawa wanachuoni wote wanasema dhi dhikri manake dhi sharaf, Qur'ani yenye utukufu, ay dhi sha'ani wal makana, kwa maana ni Qur'ani yenye mambo na pia yenye nafasi kubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo wanasema hakuna kupingana kati ya Tafsiri hii na ile, kwa sababu yote yako ndani ya nini? Yako ndani ya Qur'ani, yote yanazungumza maisha ya wanadamu. Wal Qur'ani dhi dhikr. Balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, bali wale waliokufuru wapo katika izza. Izza ni kujiona kwamba ni bwana mkubwa, pamoja na kwamba Qur'ani imesheheni ndani yake mambo mazuri ya dini yetu, ya dunia yetu, ya akhira yetu, lakini bado kuna ambao hawajali hilo. Bali alladhina kafaru fi izza, wale ambao wamekufuru wapo katika izza, yani wapo katika kujiona kwamba wao ni watu wakubwa wenye cheo, bi maana mustakbirun, watu wenye kiburi. Wa shiqaq, na ni watu ambao wapo katika upinzani, wenye kuwa tofauti na yale ambayo Allah ameyateremsha. Hao ni kina nani? Alladhina kafaru. Kwa hiyo kumbe Qur'ani hii imekuja na mambo ambayo pia kuna watu wanaoipinga. Kwa hiyo usishangae ukaona kuna baadhi ya watu wako tofauti na Qur'ani. Allah anasema hiki, wao wanasema kile, pamoja na kwamba kina ukumbusho wa kila aina ndani yake, wengine hawakumbuki kabisa. Alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Allah anasema tena, kam ahlakna min qablihim, ni wangapi ambao tumewaangamiza kabla yao. Anakusudia umma au umati ambazo zimetangulia huko kabla, ni wangapi ambao wameangamizwa? Kam ahlakna min qablihim min qarnin, katika karne au katika umma wameangamizwa katika enzi zilizopita, umma mbalimbali. Jawabu utapata wako wengi. Ukipitia Qur'ani utakuta kuna ambao Allah tabaraka wa taala aliweza kuwaangamiza. Min qarnin ay min ummatin mukadhiba, umma ambao walikuwa wakikadhibisha kabla ya umma huu. Fanadau, wakaitana katika kuweza kutafuta kuokoka. Maanake adhabu ilipowajia wao, kwa sasa Allah anawaadhibu. Allah anasemaje hapa? Fanadau, maanake kawa wanaita sasa kutaka usaidizi. Jamani, tusaidieni, kuna hiki kuna kile, angalau wapate msaada. Lakini wala tahina manas, wala tahina manas, kwa maana kwamba na wakati wao kusaidiwa ukawa tayari umeshakwisha ama umeshapita. Wala tahina manas. Nyote mnajua baadhi ya visa huko nyuma, mfano ule umma wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Mnakumbuka Allah alivyoangamiza? Allah aliteremsha mvua kutoka mbinguni, alafu na ardhi ikafanyaje? Ikatobolewa. Fajadna al-ardha uyunan faltaqa al-ma ala amrin qad qudir. Allah aliteremsha maji kutoka mbinguni, ardhi ikawa pia inatoa chemchemu, maji ikawa yanakutana, wakaangamia wale watu waliokoka na wale ambao katika jahazi wale, safina Nuh. Allah aliwaangamiza watu namna hiyo. Mnakumbuka pia watu waliwatu wale katika zama za Nabii Lut, katika watu wake, Allah naye aliwachukua vile vile watu wale, aliwapeleka mpaka akafikisha sehemu huko juu, alafu Allah akapindua ule mji wao ukawa juu chini na chini juu. Kwa hiyo hakuna aliyotoka pale katika watu wale hata mmoja. Kwa hiyo Allah ameangamiza watu umma kwa wingi. Kwa sababu gani? Walikadhibisha yale mafundisho. Katika zama hizi Allah tabaraka taala anatulinda sana. Umma hauangamizi wote pap kwamba watu kama ule umma Nabii Nuh, alafu wanakuja watu wengine ambao ni safi. Umma huu Allah anaangamiza katika hali kidogo kidogo tu, mara watu wa huku, mara watu hawa, mara mafuriko, mara sijui nini, mara Ebola, mara COVID-19, mara nini, wanaondoka kikundi cha watu kizuri tu. Tukichukulia mfano wa corona, Wameondoka watu wangapi? Ebola imeondoa watu vile vile na inaendelea. Lakini Allah hatuchukui sote, kwa sababu umma huu hauangamizwi. Allah amechukua ahadi hiyo kama ambavyo alikuwa akiangamiza umma zilizokuwa zimetangulia. Lakini pia waliokufuru humu katika umma huu wamo. Kwa hiyo Allah anatuzungumzia aya hizi kutukumbusha tu kwamba ameteremsha Qur'ani, ina mafundisho mbalimbali, lakini bado kuna watu ambao hawayataki mafundisho haya na kuna walioangamizwa hapo nyuma. Nini maana yake sasa? Kwa maana hata nyinyi pia mkifanya kinyume cha haya, Allah atakuangamizeni. Kivipi? Anajua namna anavyokuwa anakuangamizeni. Sawa, mara meli chwap, mara ndege chwap, mara nini chwap, si ndio hivyo? Naam. Allah anasema waajibu an jaahum mundhirun minhum, wakastaajabu kujiwa wao na muonyaji kutokana na wao. Mundhir ni muonyaji. Kuna watu humu wana majina haya Mundhir, Mundhir, ila sijui kama wanafanyia kazi haya majina. Manake Mundhir ni nani? Ni muonyaji. Kazi yake anawaonya watu, anatahadharisha watu na mabaya, hawaachi tu akifanya madhambi ikawa yeye anapita na yeye anaitwa Mundhir. Kwa hiyo walistaajabu Allah kuwaletea wao au kuwajia hawa watu muonyaji, minhum, kutokana na hao hao Makuraishi, ambaye ni nani muonyaji hapa sasa? Nabiuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waqala alkafirun, wakasema wale makafiri, hadha sahirun kadhab, hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi tena muongo kabisa. Sio sahirun kadhib, ni sahirun kadhab. Wale watu wa lugha wanajua wakisema kadhibun na kadhab. Kadhibu ni muongo na kadhabu pia ni muongo, lakini kadhabu ni muongo wa namna gani? Ni muongo wa kupitiliza, aliotia chumvi. Uongo wake umetiwa na chumvi ndani yake, kuna mubalagha wale watu wa Kiswahili. Yaani ni jiongo kweli kweli, haina maana kwamba amepitiliza kwamba sio nani. Kadhab ndivyo walivyokuwa wanasema wao, lakini sio kwamba ni sahihi. Wakawa wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, yani huyu Muhammad aliyokuja amefanya hii miungu yetu yote tunayoiabudu kwamba ilahan wahidan, kuna Mungu mmoja tu anayepasa kuabudiwa. Kwenye Al-Kaaba historia inasema kulikuwa na masanamu mangapi pale wanaoyaabudu? 360. Na sanamu kubwa ambalo lilikuwa wakiliheshimu na kulipa cheo kikubwa walikuwa wanalitaje? Hubal. Waislamu mkisema Allahu Akbar, wao wanasema a'la Hubal, a'la Hubal. Kwa hiyo walishangaa wakaona huyu Muhammad amekuja, hii 360 yenyewe haitutoshi, bado tuna shida mbalimbali zinatupata. Maana kuna Mungu wao wa mvua, Mungu si wa nini wa nini, lakini bado mvua ina shida wakati mwingine, riziki zina shida, alafu amekuja na mpya, eti kuna Mungu huyu mmoja tu, ataweza kweli? Huyu Mungu mmoja hataweza kweli? Mambo yao wakati mwingine anachekesha. Alafu akasema inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabiwa, jambo la ajabu kabisa, Mungu mmoja tu. Wantalaqa almala'u minhum, wakaondoka wale viongozi katika wao. Almalau ni wale sadat, mabwana wale wenyewe, yani viongozi waandamizi wa kikafiri. Baada kujiwa na Muhammadi, kuletewa hii Qur'an na nini, wakasema sema haya, alafu wantalaqa almalau minhum, wakaondoka viongozi katika hao kwa kusema animshu, nendeni mkaendelee, yani animshu kama kusema endeleeni kuabudu Mambo yenu ambayo mnaendelea nayo kila siku. Animshu wasbiru ala alihatikum, na muendelee kuvumilia kuabudu hiyo miungu yenu. Nendeni zenuni, yani msijali huyu Muhammad amekuja na nini, mpuuzeni. Nyinyi endeleeni kuabudu miungu yenu tu. Wasbiru ala alihatikum, fanyeni subira, vumilieni, dumisheni na ibada ya kuabudu hayo masanamu yenu, maanake miungu yenu. Inna hadha la shay'un yurad, kika hili ni jambo ambalo lenye kutakikana. Yani kama wanasema jambo ambalo limeshapangwa. Yani amekuja huyu Muhammad, kama kuna agenda ya siri hapa kuja kuua hizi ibada zetu za masanamu 360, alafu tuabudu Mungu wake mmoja. Hii ni njama. Wakasema inna hadha la shay'un yurad, ni jambo ambalo limeshapangwa kwamba iwe hivi, kwamba alete tauhidi, alete kwa jambo lisi atukubaliana nalo. Ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah, hatukusikia mambo haya katika mila zilizopita, hatukusikia masala kama haya. In hadha illa ikhtilaq, halikuwa jambo hili isipokuwa ni uzushi tu. Yani haya imekuwa jambo jipya ambalo lilikuwa halipo. Unzila alayhi dhikru min bainina, yani huo ukumbusho umeteremshwa kwake yeye tu, yani yeye Muhammad basi eti ndio aliopewa huo ujumbe, Qur'ani imeshuka kwake peke yake. Unzila alayhi dhikru min bainina, eti umeshushwa ujumbe ama imeshushwa Qur'ani kwake yeye tu, na tukaachwa sisi sote, yani katika sisi kawa ni yeye tu anastahiki. Asema bal huwa fi shakki min dhikri, bal hum, Allah asema bal hum fi shakki min dhikri, bali hawa wanaosema hivi wapo katika shaka ya kufuata huu ukumbusho wangu, wana mashaka bado. Bal lamma yadhuqu adhab, bali hawa bado hawajaonja adhabu. Ukishaonja adhabu basi unajirekebisha. Unajua kuna baadhi ya mambo Allah anakutest yeye mwanadamu, alafu kidogo kama unanyoka katika mstari hivi. Unapokuwa na majivuno, unajigamba, pengine una pesa au una cheo au una nini, kuna kipindi Allah anakupa test kidogo, alafu baadaye unakaa sawa kwamba kumbe inawezekana. Ajali ambayo imetokea ya ndege ile ya jana, watu wanasema mtumbwi umevuta ndege kutoka maji mengi kuipeleka maji machache yale. So unaona kulikuwa kuna kamba inavutwa ile. Sasa tutasema inawezekana kumbe mtumbwi, maanake dau lile likavuta nini? Ndege. Kwa hiyo simdharau mtu aliyo chini au simdharau mnyonge, ipo siku yani ana nafasi yake kwako. Kwa hiyo Allah wakati mwingine analeta mitihani kwa mwanadamu ili iweze kumfundisha. Kwa kama pia hujapata adhabu za Allah, mfano mtu ambaye hajapata maradhi akaumwaumwa kidogo hivi, wenzake akiumwa hao jamaa hawana mazoezi yao, yani mtu amejikalia tu kitambi tu na nini, jikalia kalia tu. Sasa siku kule kule kwenye mazoezi yake kule angushwe na tumbo la kuhara kule kule, awapigwe na pressure kule ya kuzimia kidogo hivi, akizinduka atasema oh, kumbe mambo hana cha mazoezi wala cha nini. Mazoezi yanasaidia tu, lakini test ukipangiwa na Allah mtihani kuna kushape. Tupo eh? Bal lamma yadhuqu adhab, bal bado hawajaonja adhabu. Am indahum khazainu rahmat rabbik, ama wao wana hazina za rehma, wana hazina za rehma za Mola wako Al-Azizi, aliyokuwa mwenye nguvu, Al-Wahhab, mpaji. Kwa hiyo leo nilikuwa sitaki niende sana, Nataka tu niishie hapa kwa wale ambao watakuwa na ratiba zao za saa 7:45 waweze kwenda kwenye class insha Allah. Ila kesho insha Allah tutaanza hapa waajibu an jaahum mundhiru minhum, tutaparudia kidogo alafu tutaendelea mbele insha Allah, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo kila siku tunalo, tutakuwa tunapata kidogo kidogo mpaka itakapokuwa tumefikia mwisho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.